Good morning Kenyans, karibu kwenye Sofia Live na stori kubwa siku ya leo ni stori hii ambayo maafisa wanaoendeleza uchunguzi wa kifo cha Rita Waeni Mwendo wanasema kufikia sasa bado hawajafanikiwa kupata kichwa chake. Kwenye taarifa zao za hivi punde, polisi hao wanasema kwa kweli wanaendelea kufuatilizia, wanaendeleza uchunguzi wao na wana matumaini kwamba watafanikiwa hivi karibuni. Ikumbuka kufikia sasa washukiwa wanne tayari wameweza kufikishwa mahakamani, mmoja akiwa ni mmiliki wa nyumba ile alipouliwa Rita Waeni Mwendo, ambaye mmiliki ama anayekodisha nyumba hile Priscilla Maina aliweza kufikishwa mahakamani pamoja na washukiwa wengine watatu. Mmoja wa washukiwa wale watatu ni mwanafunzi wa JKUAT ambaye polisi wanasema alikuwa analala tu wakati huo kisa hicho kikitokea, alikuwa kwenye nyumba jirani hapo ambapo alikuwa analala, na wanasema kwamba waliweza kumpata na chembe chembe za damu kwenye kucha zake. Kwa hivyo polisi ama maafisa hao wanaendeleza uchunguzi, wanaamini kwamba wataweza kusaidia wanapoendelea kufanikisha shughuli hizi za kuweza kubaini ni nini hasa kilitokea ili Rita Maina kuweza kukumbana na mauaji ya kikatili. Vile vile ikumbukwe maafisa wa usalama wanasema wale mshukiwa ama wale waliomuua Rita Waeni Mwendo waliweza kutumia msumeno na kukata mwili wake. Vile vile taarifa zao zinasema kabla ya Rita Waeni kukatakatwa, wakatili hao waliweza kumpa dawa za kulevya ambazo ziliweza kufanikisha wao kutekeleza kitendo hicho cha unyama ambao waliweza kumfanyia Rita Waeni Mwendo. Marafiki zake Rita ambao wanasoma chuo cha JKUAT vile vile wamejitokeza na kuelezea masikitiko yao, wakiweza kusema Rita alikuwa msichana mpole, mtulivu na vile vile hakuwa na maneno na watu, na wamemtaja kwamba kifo chake cha uchungu kwa kweli inasikitisha, na wanasema kwamba wanaitaka maafisa wa usalama kuendeleza uchunguzi wao kikamilifu ili kuhakikisha kwamba wale wote ambao walihusika na kitendo hicho cha unyama wanaweza kukabiliwa kisheria. Ndio taarifa za hivi punde tu ni kwamba wale wanaochunguza mauaji ya Rita Waeni Mwendo wanasema kufikia sasa bado kichwa chake hakijaweza kupatikana. Subscribe kwenye chaneli hii kupata taarifa zaidi.